Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe.
Never happen. Alafu unazingua. Wewe unazingua. Subirieni.
Nisikilize. Endapo utamwambia Jarufu kitu chochote kile, tunakugeuzia kibao. Nadhani unamjua vizuri vile. Sio mgeni kwako kabisa yani.
Unataka kusemaje? Ama unamaanisha nini? Unanitisha?
Sikutishi, ila nakwambia. Endapo utamwambia kwamba wewe ndio ulikuwa unamtaka Lisa.
Unasemaje wewe? Wewe Suzi unijui wewe. Subiri tuone mimi na wewe nani Jarufu atakayemsikiliza.
Mungu nisaidie.
Yaani hivyo kwenda leo tu kazini ndio hicho kikohozi?
Yaani mama una huruma wewe. Ungejua mimi ninavyojisikia hapa. Hata kunipa pole basi.
Nikupe pole ya nini sasa?
Fresh tu. Mama, kiukweli mimi sitoweza. Sitoweza kabisa. Shuruba niloipata leo pale. Inatosha sasa. Tutafute tu mtu mwingine, mimi nitamlipa hela. Hata kama ni shilingi 10,000, elfu shilingi ngapi mimi nitalipa. Kwanza mkaa ule una vumbi, mkaa sijui umetengenezewa nini. Mama una vumbi hivi linanikaa hapa yani. Umeona hapa sasa hivi napokea hivi. Yaani.
Sasa nikwambie kitu mwanangu. Hiyo ndio maana halisi ya biashara. Hamna biashara nyepesi mwanangu. Mimi naamini utazoea.
Ni kweli mama, hilo nalielewa. Kila kazi ya changamoto zake. Lakini pia inategemea na mazoea. Mama, mimi ile kazi sijaizoea. Alafu msikalili jamani kwamba kila mtu ili afanikiwe lazima apambane, ahangaike, apitie shuruba. Wengine tuna bahati zetu tu automatically. Tuwe tukalala tu tukaamka matajiri. Sio mpaka kujitesa hivi bana mama. Mimi siwezi kuendelea. Kwanza pale wateja wako wanakuja wananitulia macho kama sijui nini. Yaani kama nimekuwa sanamu la maonyesho. Bado hapo napima pima mkaeni. Ona ngozi yangu sasa hivi mama ilianza kubadilika. Siku moja naweza kuwa kama mabuzi ya mahindi.
Mimi naona unajiongopea sana mwanangu. Yaani hakuna hata mtu mmoja aliyelala akamka yuko tajiri. Yaani zaidi ya hapo, huyo mtu alikuwa na vyanzo vya utafutaji wa pesa.
Sasa utajuaje kama hata mimi pia hivyo vyanzo vya upatikanaji wa hela ninavyo?
Sawa mwanangu. Hawa wateja mimi naona leo hawakuja kwa sababu hawajakuzoea. Mbona watakuzoea na biashara itakuwa tu nzuri.
Mama, wewe usinipe moyo kwa sababu ushazoea kupigwa na jua hivi. Mimi mwenzako sasa hivi damu bado mbichi, nitakiwa ni aso sana. Kwa nikishaanza hivi kuharibika mapema mbana mama. Wewe kama bado hujapona bwana, tufanye hiyo alternative ya mtu mwingine, mimi niendelee tu na kazi yangu. Kama ni shilingi 5,000 mimi nitampa, hata akitaka zaidi ya hiyo mimi niko radhi kumpa, lakini mimi sio kwenda kuteseka kule.
Unajidanganya sana mwanangu. Kesho asubuhi mimi nikiamka natakiwa niende hospitali. Kwa hiyo kibandani ni kama kawaida.
Oh, ushaona dezo eh. Kama vipi tufunge tu basi banda lenyewe hapa tula tufe na njaa. We mama.
Amka, mama nakupigia.
Halo. Nipo kwa Suzi. Kuna nini mama? Kwema? Sawa, nakuja. Maliza kaniambia niende nyumbani sasa hivi tena haraka. Sio kuna balaa gani tena?
Sasa wasiwasi wako nini jamani? Sio ukamsikilize.
Namna anavyoongea kanitisha.
Anakutisha nini sasa labda? Pengine labda ni mazungumzo naye kifamilia.
Ndio ongea hivi.
Nenda kamsikilize ujue.
Lazima niwe na wasiwasi. Si unajua mabala yangu lakini.
Kamsikilize.
Sijapumzika vizuri jamani. Baadaye Suzi.
Haya basi tutanijulisha amesemaje sawa?
Haya poa.
Haya bwana.
Yaani sura yako na tabasamu lako vinadhihirisha kuna jambo unalo wewe.
Sawa daktari. Wala hujakosea ndugu yangu. Unajua nini? Ukiwa na ndege mzuri ndani, lazima umpambe na nakshi nakshi tofauti tofauti. Ila kila mgeni anayekuja anavutiwa na huyo ndege.
Sijakuelewa hizo methali zako zinamaanisha nini ndugu yangu? Maana sasa hivi umekuwa mbunifu wa maneno.
Si nimekufuata wewe mzee wa vitabu.
Safari ya wapi ndugu yangu?
Si ni mbali sana. Nimetoka dukani kumchukulia kidogo vizawadi zawadi Lisa wangu.
Kaka, safari hii mapenzi yanakupeleka mbio.
Wewe acha tu. Maana nataka simpoteze kabisa yule binti. Nitafanya kila kitu kwa ajili yake tu. Sitaki atoke kabisa katika mfumo wangu.
Mimi nikajua mapenzi peke yake yanatosha kumlinda. Kumbe unatakiwa ufanye na mengine tofauti tofauti, eh?
Sasa utakuwaje mwanaume? Wewe utakuwa mvulana. Kuna mwanaume na mvulana. Mvulana hajui majukumu yake, ila mwanaume anajua majukumu yake.
Mimi nakuelewa sana kaka, na naenda napata masomo na mafundisho kutoka kwako. Lakini pia natamani huyo unayemfanyia hivyo na yeye awe anakufanyia hivyo hivyo. Maana unapotenda wema inafurahisha nafsi yule uliyemtendea naye akarudisha huo wema.
Ni kweli kabisa unachokiongea. Na imani Mungu yuko pamoja na sisi. Lisa naye anafanya hivyo hivyo kama unavyofanya mimi.
Ah, kweli kweli kweli. Hakuna jambo zuri kama kujinenea mema. Mimi naungana na wewe ndugu yangu. Nisikucheleweshe, ungempelekea zawadi mtoto mzuri.
Sawa, wapi unaelekea sasa hivi?
Mimi naenda mtaani kwangu.
Basi poa basi. Ngoja niwahi kidogo hapo nimwaishe mtoto mzuri.
Sawa, mwaishie zawadi bwana. Avae apendeze, wenye macho wamuone. Ah, ndugu yangu jamani huyu. Haya.
Bwana alivyoondoka maana kwa nikaka uzibe tu hapa nataka nimpigie Mr. D nikaganda kama ruba. Mimi nitatulii kwao. Wapi? Halo Mr. D.
Yes, habari?
Safi mzima shemu wangu.
Mimi niko safi kabisa, vipi wewe?
Mimi niko poa kabisa. Sasa Alisa ameniambia nikupigie hapa, ana shida na mkabili, kwa hiyo anaomba mtumie 100,000.
Nimtumie 100,000?
Eh.
Ah, kwenye simu yake?
Hapana, mtumie kwenye namba yangu hii, simu yake ina matatizo kidogo.
Okay. Na itatoka jina gani?
Zainabu Tomasi.
Zainabu Thomas.
Mm.
Okay, sawa. Mimi nitafanya hivyo, lakini mwambie kuwa jioni tuonane.
Sawa, haina shida, nitamwambia na utaonana naye mbele yangu mimi tena. Hakuna linaloshindikana.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa.
Okay.
Poa, asante.
Okay, bye.
Ah, hebu mwambie huyo hapo nitakuja mimi kesho. Kabla saa 4 nitakuwa nishafika hapo. Haya mama, haina shida.
Malisa,
Niambie mama.
naomba niende kwa Suzi mara moja. Ameniita, kuna kitu tunataka tukazungumze kuhusu kazini.
Sawa, nenda. Ila hakikisha kabla jua halijazama uwe hapa.
Mama bana, yaani utazani mimi ni mtoto mdogo kiasi hicho.
Mimi kwangu huna ukubwa wa hivyo unavyofikiria. Kama unaenda nenda. Kama uendi rudi kalale.
Sawa, naenda. Baadaye.
Haya.
Kuna nini? Mbona umenitisha hivyo?
Siku hizi unanisaliti sio?
Nakusaliti? Kivipi yani? Na kwa nini nifanye hivyo?
Unajifanya hujui eh? Mambo yako yote ambayo unayofanya mimi nayajua. Lisa, hiyo tabia ambayo unaianzisha mimi siipendi kabisa katika maisha yangu.
Kwani unaongelea nini Jay? Mimi sikuelewi, yani sijui unazungumzia kitu gani? Nimefanya kitu gani?
Kila kukicha nakuzungumzia wewe tu. Kila kukicha ni wewe tu. Eh? Tatizo nini kwani? Mimi sitimizi haja zako.
Mimi sasa unaniweka njia panda, niambie kimetokea nini babangu?
Ah. Umepata pressure mwenyewe.
Huu utani sio mzuri Jay.
Nilikuwa nakutania tu bwana. Sikia. Nilikuwa nakutania bwana.
Usirudie bana, utakuja kuniua kwa pressure.
Kwa nini nikuwe kwa pressure? Au unafanya kweli nini?
Ingekuwa wewe ungeweza, si ungekuwa umeshadondoka hapa. Na usicheke bana, usirudie tena ujinga. Mimi sipendi. Yaani Jay, mimi najijua nilivyo mwenzio na matatizo.
Pole.
Usinitishe hivyo bana.
Sawa. Nimekuletea zawadi yako wewe. Usifungue hapa tena. Nenda nyumbani, kaa tulia, ifungue zawadi yako uiangalie.
Sawa.
Basi salia karibu basi hapa.
Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema?
Kwema mama, za hapa?
Nzuri, sijui huko.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tuko salama. Nimekumisi mamangu.
Nashukuru pia na mimi.
Lisa nimemkuta?
Lisa.
Eh.
Lisa si alisema anakuja kwako?
Kwangu?
Ndiyo. Unashangaa nini? Ina maana mnanidanganya eh?
Njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe.